Ayubu 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Aha.
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake.
Hapo ni Ayubu, leo ni mimi.
It was Job, today it is me.
Baada ya mambo yote yaliyokukuta, baada ya mambo yote yaliyokusumbua katika maisha, Bulldozer leo nafunua kinywa changu hapa madhabahuni katika jina la Yesu
After everything that has after everything that has afflicted you, just
Amen.
Kristo.
I open my mouth at the altar in the name of Jesus.
Sikiliza, kama kuna mambo yanakusumbua, kuna watu wamesimama mahali wamefunua vinywa vyao kinyume chako.
If there are things that disturb you, there are people that are standing somewhere and they open their mouth against you,
Wamesimama kwenye madhabahu za giza wakafunua vinywa vyao juu ya jina lako.
standing at the altar of darkness, they have opened their mouths over your name.
Leo nafunua kinywa changu kukufungua katika jina la Yesu Kristo,
Today I open my mouth to
Amen.
kutoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
deliver you from the altar of the living God.
Soma.
Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi.
Akajibu na kusema, leo ninajibu na kusema, siku uliyozaliwa hata kama ilipotea inarudi leo katika jina la Yesu Kristo.
Today I'm speaking. The day you are born will be restored
Amen.
Siku yako ni muhimu sana duniani.
today. Your day is very important in the world.
Unaweza kuwa na maelfu ya siku, yote hayo siku nyingi zote haziitwi siku zako.
You might have 1,000 of days. All these many days, they are not called your day.
Siku uliyozaliwa ndio inaitwa siku yako,
The day you are born, it's called your day.
ndio siku yenye nembo yako, ndio siku yenye alama yako, ndio siku yenye ramani yako, ndio siku ya nyota yako,
Is the day that has your mark. Is the day that has your is the day that has your mark. Is the day of your star.
ndio siku ya ushindi wako.
It is the day of your victory.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Ndio siku ya udhihirisho wako.
It is the day of your manifestation.
Mambo yako yote yako ndani ya siku yako.
All your things are in your day.
Utaelewa. Yesu alipozaliwa, nyota yake ilionekana siku hiyo hiyo.
When Jesus was born, his star was seen at the same day.
Na walipoiona wakasema, huyu sio mtu wa kawaida, siku hii ya kwake, huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni mfalme wa Wayahudi.
When they saw it, they said, this is not a normal person. This day, this is not a normal person. This is a king of the Jews.
Ni mtoto amezaliwa, lakini sio mtoto.
Is a child that is born, but is not a child.
Nyota yake inasema huyu ni mfalme.
His star says he's a king.
Angalia Jacob, mwambie mimi sio mtu wa kawaida.
I'm not a normal person.
Ila kuna kitu kilienda vibaya nafikiri hapo.
Something has gone wrong.
Kuanzia leo nyota yangu itang'aa,
From today, my star will shine.
Amen.
siku yangu itaonekana.
My day will be seen.
Amen.
Ninaifungua siku uliyozaliwa katika jina la Yesu.
I deliver the day you were born in Jesus' name.
Amen.
Ninarudi mpaka kijiji ulichozaliwa katika jina la Yesu.
I go back to the village you were born.
Ninafuta chochote kilichotamkwa juu ya siku yako uliyozaliwa.
I cancel whatever that was
Amen.
Laana zilizofanyika ninazifuta.
put in your day. I
Amen.
Walozi wa siku ninawaharibu.
cancel everything those. The witches of the day, I destroy them.
Amen. Yes.
Soma. Soma.
Na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba,
Ule usiku. Kumbe siku huwa inasema,
The day speaks.
siku hiyo na iwe giza.
Siku uliyozaliwa na iwe nuru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Hapo anasema iwe giza, mimi nasema na iwe.
It says,
Nuru.
Endelea.
let there be light.
Mungu asiangalie toka juu.
Mungu aiangalie kutoka juu. Ukisoma Kiswahili sasa inasema Mungu juu.
And you, may God in heaven,
Soma. Kuna Mungu juu wa kwetu. Mungu wetu juu.
there's a God in heaven that is involved with us, that is involved with our days.
Anajishughulisha na sisi. Anajishughulisha na siku zetu. Lakini hapo inasema iwe giza,
Yes.
But here it says, let there be darkness.
na alafu Kiswahili cha kisasa
Kiswahili cha kisasa inasema Mungu juu asishughulishe nayo.
Mungu juu asijishughulishe nayo. Yaani mipango yako isiongozwe na Mungu, isifanikishwe.
Your plans should not be led by God, should not be prospered.
Leo ninaifungua siku uliyozaliwa.
Today, I deliver the day you are born.
Mungu ataanza kujishughulisha na siku yako, kuifanikisha siku yako,
God will start to regard your day, to prosper your day.
Yes.
kukupenyesha kila mahali.
Will pass through everywhere.
Endelea.
Wala nuru yoyote isiangazie,
Nuru iangazie. Soma Kiswahili cha kawaida sasa.
wala mwanga usiangazie.
Ndio.
Ishikwe na giza,
Ishikwe na nuru, nuru tupu iwe yake.
giza tupu kuwa yake.
Huyu analaani, mimi nabariki.
Amen.
Nataka uelewe lugha hizo mbili.
Amen.
Kuna waliosimama kulaani, mimi nasimama kukubariki.
Amen.
Badala ya giza ishikwe na nuru kuu kuwa yake.
Instead of darkness, let it be seized by light.
Amen.
Endelea.
Wingu na likae juu yake.
Wingu liondoke juu ya siku yako katika jina la Yesu Kristo. Wingu linalokufanya usionekane, wingu linalokufanya biashara yako isionekane, wingu linalofanya usikubalike, wingu linalofanya mtu yote anataka kukuoa anaishia njiani, liondoke juu yako in Jesus name.
The cloud that will cover you, a cloud over your business that will not be accepted. For people that want, they'll end in the middle. Be removed from you in the name of Jesus.
Endelea.
Chochote kifanyacho siku kuwa giza na kiitiishe.
Chochote kinachofanya siku kuwa giza Madhabahu yoyote iliyohusika kufanya giza ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo.
Any altar that is involved, I destroy it in the name of Jesus Christ.
Yeah.
Naachilia madhabahu ya Mungu kuachilia nuru katika maisha yako.
I release the altar of God to bring light to your life.
Amen. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka.
Usiku huo ushikwe na nuru kuu. Aha, kumbe kuna watu unaishi lakini siku yako haiko kwenye mzunguko wa mwaka.
There are people living, but your day is not in the cycle of the year.